E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DVoice siku ya leo. Alikuwa akifanya interview pale Wasafi Media na amezungumza vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho kazungumza ni kuhusu Lulu Diva kwamba yeye kweli yupo na mahusiano na Lulu Diva kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanazungumziwa mjini. Je, ni kweli yupo kwenye mahusiano na Lulu Diva? Na jamaa alikiri akasema ni kweli wapo kwenye mahusiano na Lulu Diva. Ndio maana hata hapa juzi hapa niweza kuletea pia taarifa kwamba bwana DVoice ilikuwa ni jana by the way, DVoice kampost Lulu Diva alikuwa akifanya challenge ya wimbo wa DVoice ambao kamshirikisha Diamond, Lulu Diva akicheza pale na nini, DVoice akasema my wife na Lulu Diva akasema my hubby. So jamaa akaeleza akasema ni kweli yupo kwenye mahusiano na Lulu Diva na watu waache maneno maneno wanaodai kwamba eti katumika sana. Anadai kuwa yeye hajawahi kumtumia, kwa hivyo acha na yeye amtumie ili ajue kwamba je, ni kweli ametumika sana. Lakini pia akadai mapenzi ni upofu na yeye ndo kipofu mwenyewe kwa Lulu Diva. Jo, jamaa ameongea mambo mengi sana, nadhani hapo tumsikilize alichokizungumza.
Mtandaoni ambazo zinaendelea like DVoice amekosea kuwa na Lulu Diva. Kwanza ni mtu ambaye amemzidi umri sana, lakini pia Lulu Diva ameshapitia mambo mengi, kama yani anaonekana kama vile mwanamke fulani wa mjini na nini na vitu kama hivyo.
Sahi.
Kwako unazichukuliaje?
Wahenga wana kauli yao, wanasema mapenzi upofu. Kwa katika hayo maneno mimi sasa ndo kipofu wenyewe ndo mimi.
Kipofu. Kwa hiyo kipofu kwa Lulu Diva.
Sio kwa Lulu Diva, huyo kipofu alizungumziwa hapo na wahenga.
Ndio wewe hapo.
Ndo mimi. Sema nyinyi mlichelewa kumjua.
Okay.
Sasa leo nimeamua nijionyeshe kwamba huyo kipofu wenyewe. Ni mibaifa pia sisi tuna kila mtu ana michakato yake. Unajua maisha ni stage ambazo kila mtu kazivuka. Mimi nina miusho yangu ambayo hujui kwa sababu labda hujakutana nayo mtandaoni. Wewe Mchago na miusho yako ambayo sisi hatuijui labda kwa sababu hujakutana nayo mtandaoni. Hamna mtu ambaye alopoa. Kila mtu kachangamka na kila mtu ana mabala yake. Tukisema sasa tukiananiweza mkasema Lulu Diva sasa ndo achana na mtoto atakuua. Yaani tukisema ile tuweke sasa ile mtandaoni back to back unaweza kusema dada tunakuomba achana na mtoto ndo atakuua. Ni kama anafanya vitu hivyo. Ila kwa sababu labda vingine havijakuwepo. By far pia mimi sizungumziagi sana historia. Unaweza kuniambia katumika sana. Mimi sijamtumia. Acha na mimi nimtumie ndo tujue kama katumika. Unakuja kuniambia achana naye katumika kivipi? Mimi nimemtumia wapi? Kwa hiyo sijaligi sana kwenye historia, kila mtu ana mambo yake. Mimi kwa nyuma nilikuwa na mambo yangu ambayo labda kwa sababu wewe hujui. Ushaelewa? Mungu mwenyewe atusamee.
So now it's safe to say kwamba kwa sababu niliona pia alifanya challenge ya hiyo ambayo ulipost na ukasema wife support Na chini aka comment Harry.
Wife support yourself. Yeah.
So now it's safe to say kwamba rasmi officially girlfriend wako, mke wako mtarajiwa ni Lulu Diva.
By far pia hata That outfit yeye ndo kanidesignia hii.
Na kwamba hakuna mtu mwingine.
Kwani Perfume nilojipulizia ndo kanipulizia.
hiyo ulovaa hapo. Mm.
Mnaishi pamoja yani.
Kaniogesha. Kwa in fact yani tuko sawa sana.
Imetosha, imetosha baba.
Yani hata outfit hii. Simu yangu tu imezima ningempigia hapa. Ningemshukuru kwa kunivalisha. By the way, asante sana mpenzi wangu kwa kunivalisha. Nimependeza. Piga makofi kwa wifi yenu.
Shemeji
Huyo anakuwa mamangu sasa.
Kama ambavyo tunataka kusikiliza. Huyu anasema jamaa ameongea kikubwa sana, huo ndio wanaume. Huyu anasema anasubiri kwamba anasubiri ajibu hilo swali. Huyu anasema kwamba Mwenyezi Mungu atubariki sote jamani. Huyu akaja akasema kuwa katumika sana, how, where, which. Huyu anasema mtoto mjinga kama babake huyo. Huyu akaja akasema du, mtoto karithi kila kitu kutoka kwa babake. DVoice chizi sana ise. Huyu anasema Lulu Diva kajipatamo. Kwa sababu kwamba ila binti wewe unazurura huku. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ila DVoice akacheka. Huyu anasema kwamba nimependa majibu yake 10 over 10 kwa sababu kwamba hakikisha unapendwa ka DVoice anavyopendwa. Kwamba hakikisha unapendwa ka DVoice anavyompenda Lulu Diva. Mwanaume kanyoka, anakwambia pasti haimuhusu. Sasa this is a true love. Huyu anasema kwamba DVoice wewe ni mtoto au mkongwe kwenye hizi mambo, akanyosha mikono juu. So huyu hapa anasema anashindwa kumuelewa DVoice ni mtoto au ni mkongwe kwenye hizi mbanga. Ila DVoice bwana, nimependa ujasiri wako kwa sababu kwamba kijana taratibu. Huyu akaja akasema kwamba ananiogesha pia, ila huyu kijana We dogo jau sana ise. Kila mtu kachangamka, anasema I like that. Kwa sababu kwamba ila huyu jamaa, kwa sababu kwamba ni mtumie kwanza ndo nijue. Huyu akaja akasema safi kabisa, ila D Voice bwana, acha na mimi nimtumie kwanza ndo nijue katumika du. Kwa sababu kwamba acha na mimi ni mtumie ndo nijue kama ametumika. Majibu fulani hivi. Sasa kwamba kesho TikTok huko new sound huku. Yeye anasema kwamba eti acha na mimi nimtumie tuone kama katumika. Kwa sababu kwamba wasanii wa Bongo bwana wamekata tamaa kabisa. Wameona bora wale walevi Benten. Huyu anasema kwamba umeona eh? Kwa sababu kwamba baba babake hii imekaa kikubwa sana. Sasa hivi ameachana kwamba sasa hivi ameachana kuongea kama Diamond au sio? Ameachana au alikuwa amesha kwamba sasa hivi ameacha kuongea kama Diamond, okay. Huyu anasema piga makofi kwa wife wenu. Kwamba piga makofi okay, kwa wife yenu. Katumika kwa wengine lakini hajatumika kwa D Voice. Huyu anasema kwamba kwani nyie hadi mwambiwe ni kipofu, huoni hata miwani hiyo. Huyu akaja akasema kuwa mi ndio maana kwamba mi ndo naona kama Lulu Diva ndio amekosea kuwa na D Voice. Ni vile tu Lulu ni Watanga wanapenda kwamba wanapenda msolombo, ila huyu D Voice ni kwamba ni wakudeti na Kinagachi au Pipi Jojo. Huyu anasema kweli kabisa. Mwingine anasema kwamba hata mimi. So huyu hapa anachokisema kuwa yeye bwana anachoona ni kwamba Lulu Diva ndio amekosea kuwa na D Voice. Ni vile tu Lulu Diva ni mtu wa Tanga wanapenda msolombo. Akasema ni swala la muda tu. Sasa kwamba dogo Lulu anachekelea, kwamba dogo Lulu anachekelea tu huko leo analala bila anasema kwamba ni furu kufurahi. Ameona anapendwa mwenyewe. Huyu anasema kwamba tabia zako hizi mdogo wetu, kamtagi hapa rafiki yake. Hai. So hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Wasafi baada ya kuwa wameposti hii interview ya D Voice.